Muda kidogo umepita hatujazungumza na Dula Heavyweight toka tarehe 18 ilipomalizika fainali ya mkondo wa kwanza shirikisho barani Afrika, mnyama kupokea bao zake mbili. Uelekeo hivi sasa ni New Amaan Complex Zanzibar. Mkondo wa pili fainali itakwenda kuchezewa kule. Tunayo mengi ambayo tunataka kuyapitia siku ya leo nikiwa na Dula Heavyweight. Dula, hali yako iko vipi?
E bana, kwema, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Salama bin Salimini kaka.
Salama.
Muda kidogo kaka, heka heka za hapa na pale.
Ya kweli kabisa. Tupo, tunajua harakati na mambo mengi.
Kwanza kwa niaba ya Wisport tunapenda kukupa pongezi. Siku ya Jumatatu kama nitakuwa niko sahihi, nilikusikia redioni Heavyweight Dula ukiwa pale Clouds. Nianzie hapo kabla sijaenda kwenye mchezo.
Yeah.
Ulijisikiaje kuwa kwenye moja kati ya platform kubwa
Yeah, of course nimejisikia vizuri kwa sababu Clouds Media kwa kifupi ni kwamba ni media kubwa na Clouds FM ni miongoni mwa redio kubwa nchini na naweza nikasema ni redio kubwa zaidi nchini, na kuna watu wengi sana wanafanya kazi pale ambao ni watu maarufu, watu wenye majina, watu ambao wanafanya kazi nzuri, of course wakina Millard Ayo, sijui unaelewa, pale pale Husna Abdul, Jose Mara, kina Gea Habib na wengine wengi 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 ambao wapo kwenye tasnia mbalimbali, kwenye entertainment, kwenye michezo, kuna kina Tupatupa, kuna Shaffih Dauda, kuna Wakongo akina Master Tindwa.
za wenye weledi? Husna Abduli, tambo sana, Ge Habib, wakongwe kabisa,
Kwa hiyo of course ni fahari kwangu kuwa sehemu ya watu ambao nimeaminiwa, yes, na nimeaminiwa na kuweza kuruhusiwa mpaka kuingia ndani ya kipindi, kwa sababu mwanzo nilikuwa nafanya kwenye simu, lakini baadaye nikapokea mwaliko wa kwenda pale kufanya live, na of course nimewakilisha vizuri, namshukuru Mwenyezi Mungu.
kujiunga na familia kubwa. Bana, ulizungumza na tulizungumza kwa pamoja kwenye mahojiano yetu yaliyopita. Tuliangazia sana RS Berkane Simba alipokuwa akijiandaa kwenda kukutana nao kule Morocco. Tunarudi hapa ndani, idadi ya mabao mawili ndio deni alilonalo Simba Sports, lakini tuliangazia zaidi uimara wa RS Berkane. Hivi sasa tuyaangazie madhaifu ili tujue Simba wanapaswa kufanya nini ili waweze kulipa deni na kuhakikisha pengine wanalisalisha kombe ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Yeah, of course kwanza niligusia baada ya mchezo tu kumalizika, nikasema ukishatanguliwa mabao mawili kwenye fainali ya kombe la shirikisho, mara nyingi sana huwa inatokea yule mwenye mabao mawili anakuwa na faida kubwa zaidi kuweza kuondoka na kombe. Lakini pia nikasema imeshawahi kutokea scenario kama hii mwaka 2009 Stade Malien waliweza kutanguliwa mabao 2-0 dhidi ya Etoile du Sahel na wakaweza kuchomoa, umenielewa, na kuweza kuchomoa. Kwa hivyo hiyo ni mwaka 2009. Kwa hiyo automatically Simba wanahitaji maombi, naweza kusema waombewe, unajua baba la baba mniombee, nimeshapigwa bao mbili mniombee, unajua goma fulani hivi inabidi goma zito, baba la baba mniombee.
Goma zito.
Kwa hiyo inahitajika maombezi kidogo, of course maombezi yawe mengi kwa sababu unapokuwa tayari umetanguliwa mabao mawili, manake mpinzani anakuwa na game plan moja tu ambayo ni kuhakikisha analinda yale mabao mawili.
Maombi makubwa.
Kwa hivyo hiyo ni sehemu ambayo ni rahisi tu kusema hivyo, lakini by the way sio kwamba RS Berkane hawana mapungufu au hawawezi kufungika, hapana, bali ni timu ambayo ina mapungufu, inaweza kufungika, na hivyo mimi nitatoa hapa analysis yangu kwamba ni wapi ambapo Simba Sports Club wanapaswa ku exploit, manake kuteketeza au kuwekeza nguvu zaidi kwenye mapungufu hayo ambayo kwa jicho la haraka haraka inaweza watu wasione kama ni inavutia kusema hivyo, lakini itabidi iwe hivyo. Nitakwambia kwa nini, umenielewa? Miongoni mwa kitu ambacho RS Berkane wanakutana nacho au kinawapa changamoto ni pamoja na kudili na ile mipira mirefu kutokea nyuma. Umenielewa? Nikisema Simba watumie zaidi mipira mirefu kutokea nyuma, namaanisha safu ya ulinzi siku hiyo watakuwa na majukumu mengi sana, sio tu kuzuia kwamba wasiconcede goli jingine wakiwa nyumbani, lakini pia wana jukumu kubwa la kuhakikisha mchango wa mashambulizi kwa asilimia kubwa unatokea kwao. Umeelewa? Nitaanza na mabeki wa kati. Mabeki wa kati watakuwa wanahusika vipi kuwa kama sehemu ya madhaifu ya RS Berkane? Kutumia mipira mirefu kutokea nyuma, kitu ambacho ndo kimekuwa kikiwasumbua RS Berkane kudili na hiyo mipira. Imekuwa ikiwasumbua, umeelewa?
Na kwa haraka haraka wapenzi wa Simba wanaweza wakaona kama sio njia nzuri, kwa sababu Simba ni timu ambayo imezoeleka, inapenda kudominate, inapiga pasi fupi fupi, ina progress mipira, inaweza ikachukua dakika 2 mpaka 3 kufika eneo la kiungo kwa kupiga pasi fupi fupi za hapa na pale na nini mpaka kuingia kwenye eneo la mwisho la mpinzani. Sasa unavyotumia mipira mirefu manake unakuwa una faida mbili. Kwanza, mpira mrefu manake una progress shambulizi muda mchache zaidi unakuwa umefika kwenye lango la mpinzani kuliko ukipiga pasi fupi fupi, kwa sababu unavyokwenda kwenye mchezo wa fainali kama hivi dhidi ya timu ambayo ina wastani wa kumiliki mpira chini ya asilimia 40 katika michezo yake ya away, tafsiri ya haraka haraka hata huwa atakuja kufanyaje kuzuia, na tayari ana mabao mawili.
Faida mawili.
Kwa hivyo Simba wana uwezo wa kumiliki mpira katika eneo lao vyovyote wanavyotaka wao, lakini watakuwa wanajipotezea muda mrefu wa kuweza kushambulia. Kwa hiyo kwa sababu hawa RS Berkane mimi nimeshaona wana madhaifu ya kutopenda kudili na mipira mirefu kutokea safu ya ulinzi ya timu pinzani kwenda kwenye safu yao ya ulinzi, na inaweza ikasaidia Simba kuweza kupata mabao kirahisi.
Mirefu.
Nitakupa mfano katika mchezo ambao ulifanyika tarehe 29 Septemba mwaka 2024, tarehe 29 Septemba mwaka 2020, of course FAR Rabat wakiwa nyumbani katika sare ya bao 1-1, umeelewa?
24.
Ya hao wali katika ile bao ambalo walipata bao moja la FAR Rabat, bao pekee, umeelewa, likiweza kufungwa na Augusto de Cardoso ambaye ni waji na kameramani wetu.
Augusto Tabibu.
Of course ulipigwa mpira mrefu kutokea nyuma na beki wa kati Akram Nakash. Aliupiga mpira mrefu kutokea nyuma ukaenda kutua kwa mshambuliaji wa kati Joel Bea, nyota wa zamani wa TP Mazembe, ambaye aliweza kumtoka Isufu Dayo kwenye 1v1, akaweza kupiga cutback pass kwenda kwa mfungaji wa goli ambao ndio Cardoso, Augusto do Cardoso, ambaye aliweza kutapini mpira na kuweza kufunga bao. Umeelewa? Hiyo ni eneo la kwanza, lakini katika mchezo mwingine nitakupa mfano mwingine pia katika mchezo ambao ulifanyika Novemba 2 ya mwaka 2024. Of course ilikuwa ni dhidi ya Moghreb Tetouan. RS Berkane walikuwa nyumbani wakishinda kwa mabao 2-1. Bao moja hilo lilitokana pia na mpira mrefu kutokea nyuma ambapo walishindwa kudili nao, kulitokea kashikashi nyingi sana mpaka ikaenda kuzalisha second ball ambayo ikatumika vyema na Mohamed Kamal, nyota wa zamani wa Wydad, ambaye aliweza kupiga mpira, alifanya attempt nje kidogo ya box na kuweza kufunga bao. Lakini kashikashi hiyo ilitokana na mpira mrefu kutokea nyuma na RS Berkane kushindwa kudeal, kuclear vizuri ule mpira kiasi cha kwenda kuzalisha second ball ambayo ilitumika na Mohamed Kamal. Umeelewa? Lakini katika mchezo mwingine ilikuwa ni dhidi ya Al Ittihad Tanger, ambao Tanger walikuwa nyumbani wakafungwa kwa mabao 3-1. Si unanielewa? Of course pia impact ya lile bao moja walilopata ilikuwa ni mpira mrefu kutokea nyuma. Ulipigwa mpira mrefu kutokea nyuma, of course ukafika moja kwa moja kwa Hamza, kwa huyo Hamza El Msati ambaye aliweza tu kuset mpira kidogo kwa Haitham Al Rahja ambaye aliweza kufunga. Umeelewa? Kwa hivyo mipira mirefu kutokea nyuma nafikiri inaeleweka hivyo, eh? Umeelewa? Kwa sababu manake watakuwa kwenye defensive block na nini, watajaribu kukaa kidogo mbali kidogo na lango lao kutengeneza ile high defensive line. Ukitumia vizuri hiyo opportunity ukapiga mipira mirefu, na mwenye jukumu la kupiga mipira mirefu nimesema nani? Ni mabeki wa kati. Kwa hiyo ukiachana na kazi yao mama ya kuzuia, watakuwa na hiyo jukumu la kuhakikisha wanasogeza mashambulizi kwa haraka zaidi kwa kutumia mbinu hiyo ya kupiga mipira mirefu kutokea nyuma.
Nyuma. Unaziona pasi sahihi kutoka kwa Shemu Karaboue pamoja na Che Malone Fondoh, kwa sababu wao ndo wanasimama katika idara hiyo. Hatujajua hali ya Abdulrazak Hamza itakuwa vipi mpaka kufikia tarehe 25.
Na ndo kwa bahati mbaya ni kwamba Che Malone of course amesha prove hilo, katika mchezo dhidi ya Sfaxien away kule, Simba akifunga bao pekee, yeye ndo aliweza kupiga ile pass ndefu kutokea nyuma kwenda kwa Leonel Ateba ambaye aliweza kupokea ule mpira vizuri na kuupiga kwa Jean Charles Ahoua ambaye amefunga. Lakini si mchezaji ambaye amekuwa akionyesha hivyo mara kwa mara, lakini tuombe aamke vizuri na aweze kugundua hiki kitu ambacho nakisema kwamba hiyo iwe njia ya kwanza, at least bao la kwanza litafutwe kwa njia hiyo, si unaelewa?
Kama nazungumza
At least litafutwe kwa njia hiyo, kwa sababu sio kwamba wana mapungufu hayo tu.
bao la kwanza.
Of course pungufu lao jingine pia ni sio wazuri kwenye kuanticipate cross, si unanielewa? Na kwa sababu nishasema kwamba wanaenda kuzuia, manake tunategemea zaidi kuona wakicheza muda mwingi kwa idadi kubwa kwenye eneo lao ili wasiruhusu mabao.
Mabao.
Sasa hapo ndo sehemu ambayo Simba Sports Club wanapaswa kufanya tathmini yao vizuri, kwa sababu mimi kama mimi nimejaribu kuwafuatilia. Kwa mfano katika mchezo dhidi ya Difa Hassan El Jadid, pia walitoka sare ya bao 1-1. Of course RS Berkane alikuwa nyumbani, wakatoka sare ya bao 1-1. Hilo bao moja Wakati linaundwa, umeelewa, RS Berkane walikuwa kwenye umbo lao la kuzuia, defensive structure yao walikuwa kwenye umbo lao la kuzuia, umeelewa, lakini waliweza kuconcede bao, na of course hiyo bao lilitokana na winga Yusuf Al-Arbi ambaye aliweza kupiga cross ndani ambayo iliweza kutumika vizuri na Mohamed Sabhi kwa kupiga kichwa, umeelewa. Kwa hiyo ina maana wale ile safu ya walinzi wa RS Berkane walishindwa kudeal na ile cross ambayo ilitoka kwa winga, umeelewa, Yusuf Al-Arbi ambaye akaipiga ile cross. Kwa hiyo hiyo ni kwa mfano kama ingekuwa ni mchezo mmoja ndo amefanya hivyo, ningesema hiyo ni mmoja, lakini michezo wamekuwa wakirudia rudia. Of course katika mchezo dhidi ya Union Touarga Sportif katika sare ya bao 1-1, na hawa Union Touarga Sportif ni wabaya, nishai kukwambia, ukiachana na midfield trio ya RS Berkane, inakuja midfield trio yao ikiongozwa na Papa Ahmad Gadio, Mohamed Amin Es Sahel pamoja na Ayman Murid, ndio midfield trio bora zaidi katika ligi ya Morocco.
RS Berkane ya Morocco
Walisumbuana sana kwenye mchezo wao na kutoka sare ya bao 1-1.
kwa moja.
Ilikuwa mchezo ambao ulifanyika Machi 15 mwaka huu. Hiyo sare ya bao 1-1. Umeona wakati RS Berkane wamepata bao, wamekaa kwenye structure yao wakijaribu kuzuia. Zilipigwa pasi 9 kutoka kwenye build up zone mpaka kwenye final third ya RS Berkane. Umeelewa, kabla ya mpira kwenda pembeni kwa fullback wa kushoto wa huyu Union Touarga Sportive anaitwa Anas Nana, ambaye aliweza kumtoka Ayman Manut, Haitham Manut ambaye alikosekana katika mchezo wa kwanza, anarudi kupatikana katika mchezo wa pili. Watu wamesema anarudi, anarudi kwamba of course watakuwa wana Simba wanakutana na pigo kwa sababu ni mchezaji ambaye ataongeza kitu, lakini pia ndo alihusika kwenye mistake katika huo mchezo kwa sababu alishindwa kumdhibiti vizuri Anas Nana ambaye aliweza kuingia ndani na kupiga mpira ambao ulienda kuzalisha hatari, si umeelewa?
Ndio, Heavyweight, ulizungumza kuhusiana na uzuri wa set play za RS Berkane, lakini mipira ya kona ni wazuri sana. Simba Sports ukiangalia wapigaji wake kwa asilimia kubwa ni tunamwona Jean Charles katika mipira hiyo. Muda mwingine kwenye kona kama Budu atakuwepo basi atahusika Elie Mpanzu, lakini bado haionyeshi uhatari wa namna ambavyo RS Berkane pindi wanapopata nafasi kama hizo ambazo Simba wanazozipata. Je, vipi katika mipira hiyo ya set play inaweza ikawa na manufaiko kwa upande wa Simba Sports pindi zitakapopatikana?
Of course nilikuwa nakuja ila umeniwahi tu.
Okay.
Nilikuwa namalizia pointi yangu kwa sababu ya nachojaribu kufanya ni kuanalyze zile weakness kubwa zaidi ambazo zinajitokeza kwa hawa Berkane kulingana na ukubwa, nini wanakirudia rudia zaidi.
Okay. Kumradhi kaka. Berkane.
Sababu set play sawa ni nzuri na nini, lakini maybe hawaruhusu sana mipira ya hivyo. Kwa hiyo hatuwezi tukatumia mbinu ambayo ipo kwenye ubora wao. Umeelewa? Lakini sio kwamba hawaruhusu, nitakuja huko, lakini namalizia, umeelewa kwamba baada ya yule Yunus Nana kuingia ndani, umeelewa, akapiga pass ndani ya ikamkuta Dahman, Yunus Dahman ambaye aliweza kufunga bao kwenye close range, akautap into mpira na kuweza kuingia ndani.
Oh. Ndio.
Hizo zote ni cross, umeelewa? Sababu Nana aliweza kupiga cross. Of course kuingia ndani ya box, alipiga cross akiwa pembeni, na Manati anaangalia tu na ikaweza kuzalisha bao. Kwa hiyo nimezungumzia vitu viwili. Sasa nakuja kwenye eneo lako ambalo umeniambia nije. Umeniambia nije kwenye set play, ndio? Of course umeelewa, katika mchezo ambao walitoka sare ya mabao 2-2 RS Berkane dhidi ya Olympic Safi.
Kwenye set play hapo watu tunataka kusikia ndio.
Of course bao moja pia lilitokana na mistake katika kuclear penalty ambayo liliweza kufungwa na Abdullahi Diarra. Lakini katika mchezo huu Abdullahi Diarra alifunga mabao yote mawili, waliruhusu bao la kona ambao lilifungwa na Abdullahi Diarra, na ikawa ndo mchezo pekee msimu huu kwa RS Berkane kutangulia mabao mawili na kuja kusawazishiwa mabao yote mawili na kutoka sare ya bao 2-2, Abdullahi Diarra akifanya hivyo, akifunga brace katika huo mchezo.
Na kusawazishiwa kwa mbili.
Kwa hiyo waliruhusu bao la kona, lakini kama hujui waliruhusu pia bao la kona dhidi ya Hassania Agadir na wakaruhusu pia bao la kona Difa Hassan El Jadid wakiwa nyumbani, no, wakiwa away, umeelewa, wakaruhusu bao la kona wa RS Berkane likifungwa na Difa Hassan El Jadid, umeelewa, katika michezo hiyo, umeelewa. Ukijumlisha hapo unapata picha kwamba wameruhusu mabao ya kona katika takriban michezo mitatu kwenye ligi kuu nchini Morocco.
Morocco.
Kwa hiyo ina maana kama Simba, sababu Simba so far wameshapiga kona 16 kama sikosei vizuri kwenye michuano hii ya kombe la shirikisho. Kama watatumia vizuri mipira ya kona automatically wanaweza ikawanufaisha, na kwa sababu nimesema ni wazito kuclear mipira mirefu nyuma safu ya ulinzi, manake kama wakiwa kwenye structure yao hata kwenye set play unaweza ukapiga zile indirect free kick wakawa wazito kuclear, ikazalisha attempt ambazo zinaweza zikazalisha mabao.
Utawanufaisha.
Umeelewa? Kwa hivyo Simba wanabidi waboreshe matumizi ya kona, kwa sababu hawa RS Berkane hawajafungwa bao lolote kwa direct free kick. Kama Simba watafunga kwenye fainali itakuwa ndo bao lao la kwanza kuconcede kwa direct free kick msimu huu. Of course nazungumza vitu nikiwa navijua, unaelewa? Kwa hivyo Simba Sports Club waombewe, unajua zile kama wataweza kutumia vizuri hizi nafasi na wakaweza kusikiliza ambacho mimi nimekinote na nimewaeleza, na uzuri ni yes, nimetoa mpaka reference.
Inaweza ikawa ni msaada pia kwa upande wao. Kabisa.
Yani wasiseme kwamba nimetoa mifano mbali mbali, umeelewa?
Mfano ni ya kutosha kabisa.
Kwa hivyo watumie mipira vizuri ya kona, watumie mipira mirefu nyuma ya safu ya ulinzi, build up isiwe nyingi ti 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 hapa hapa, unapoteza muda kwenye build up, dakika zinakwenda.
Ulinzi kwenda
Kumbuka hapo kuna dakika za RS Berkane kulala, kuna dakika za RS Berkane kumsumbua mwamuzi ili muda uende, kuna dakika za kipa kulalalala ule Munir, kuna dakika sijui za yani hivyo, kuna dakika nyingi za kupotea. Plus na wewe ukifanya build up muda mrefu kwenye eneo lako unapunguza muda ambao ungeweza kuprogress shambulizi kwa haraka zaidi na kuwatia pressure wale RS Berkane.
makipa
Kwa hivyo mipira mirefu nyuma safu ya ulinzi na ni weakness yao kubwa, lakini vile vile wanapokuwa kwenye defensive structure yao, kwa sababu wamesha concede mabao wakiwa kwenye defensive structure yao. Nimeelezea hapa dhidi ya Difaâ Hassani El Jadidi katika sare ya bao 1-1 na dhidi ya Union Touarga Sportive katika sare ya bao 1-1. Zote waliconcede. Timu pinzani inafanya build up, inapiga pasi at least 4 mpaka 9 kabla ya kwenda kuzalisha goal scoring opportunity ambayo inaweza kuzalisha bao.
bao
Umeelewa? Kwa hiyo watakuwa kwenye defensive structure pia kule Zanzibar. Unatakiwa upige kwa hiyo ma fullback, kwa sababu nilielezea mabeki wana kazi ya ziada. Ma fullback ndio wana kazi ya kupiga crosses ili wachezaji wengine wajae kwa wingi kwenye box, kwa sababu hawa RS Berkane tayari wameshaonesha weakness za kushindwa kuweza kudeal na mipira ya cross maeneo ya pembeni, ambayo mipira inatoka maeneo ya pembeni. Wamekuwa wakifanya blunder sana kwenye kuclear hiyo mipira. Kwa hiyo kwa mfano ikitokea Simba wamezuia vizuri, umeelewa, namaanisha wameipiga vizuri cross na kuweza kuzitumia, automatically inaweza ikawasaidia wao kuweza kupata magoli, pamoja na hiyo mipira ya kona ambayo nimetoka kusema. Bas kuishne. Kwa hiyo katika kila format ya udhaifu wao, ukipata goli moja una magoli matatu, mipira mirefu umepata goli moja, umepiga mpira mrefu umezalisha goli, unabadilisha mbinu. Baadaye wanakaa kwenye defensive structure, wanazuia lile bao moja lisirudi, wasi level scrobbles, unapiga kwa Shomari Kapombe pembeni, Shomari Kapombe anapiga mtungi ndani, nani huyu, nani anaitwa nani huyu, Steve Desse Mukwala anapiga kichwa, inakuwa chuma kama alivyofanya Mohamed Saadi.
unapiga cross anamwaga ndani wala
Umeelewa? Akitoka hapo bana, ngoja tubadilishe mbinu, inatokea kona, unapiga mpira wa kona, Fabrice Ngoma anamalizia na kwa goli la tatu, Simba wanapata mabao matatu kwa sifuri.
kona. Mbona kama tayari ushawapangilia mpaka na wafungaji kaka?
Nimepangilia kulingana na strength.
Ah, okay.
Naona zaidi kwamba Steve Desse Mukwala ndo mzuri kwenye kichwa. Namuona zaidi kwamba Fabrice Ngoma ni mchezaji mzuri kushambulia mipira ya kona. Naona kama vile mpira mirefu kutokea nyuma inaweza ikamnufaisha zaidi mtu kama Leonel Ateba hivi. Kwa hiyo yeah, of course Simba wakifanyia kazi vizuri mapungufu haya, by the way wanaweza kupata mabao.
Walio wengi wanaozungumza na nimewafuatilia pia wanazungumza kuhusiana na mchezaji Jean Charles Ahoua. Kwenye mechi ya mkondo wa pili wanaona ni bora nafasi ya Ahoua achukue Joshua Mutale, anaweza akaongeza kitu zaidi kwenye eneo lake ili timu iweze kupata matokeo haraka. Ni kweli unaona Budo Mutale anayo nafasi ya kusumbua zaidi safu ya ulinzi ya mpinzani ili Simba kuambulia chochote kwa dakika za mapema, au ni namna tu ambavyo watu wanatafsiri kwa kadri ya uelewa wao
Of course unajua kuna kitu watu wanabidi waelewe. Sio kila mchezaji anayetokea benchi ana perform anastahili kuanza. Kuna mwingine yeye ubora wake upo kwenye kutokea benchi na kuja kuperform baada ya kuusoma vizuri mchezo.
baada ya mchezo
Umeelewa? Alafu pia wabidi waelewe, unamzungumzia Jean Charles Ahoua ambaye ndio mchezaji aliyocontribute mabao mengi zaidi kwenye michuano msimu huu, michuano yote msimu huu wa Simba Sports.
kwenye michuano.
Ndio top scorer wa ligi kuu. Umeelewa? Na ndio mchezaji ambaye ana create nafasi nyingi zaidi kwenye kikosi, na ndio huyo mchezaji ambaye ana uwezo mzuri wa kupiga set pieces, mipira ya kona, mpigaji mzuri wa cross, mipira mirefu kutokea eneo la kiungo kwenda nyuma safu ya ulinzi. Ana silaha nyingi sana kwenye mguu wake. Sasa kumweka nje mchezaji kama huyu afu kumwanzisha Mutale inaweza isikulipe, umeelewa? Kwa sababu Mutale tayari ameshaonyesha kwamba ana uwezo wa kucheza akitokea bench. Mwache aendelee na format yake pamoja na professional yake ya kucheza kutokea bench na kuingia kubadilisha mchezo. Na Jean Charles Ahoua mwache aendelee kuaminika akianza. Na pia watu hawajamfuatilia vizuri Jean Charles Ahoua. Jean Charles Ahoua akiwa away, akiwa viwanja vya away, performance yake huwa ni ya kawaida.
ila anakuwa na sura nyingine kabisa anapokuwa katika uwanja wa nyumbani.
Wa nyumbani.
Si unanielewa eh?
Okay.
Ya, na wasahau pia bao ambao limewapeleka Simba fainali dhidi ya Stellenbosch.
Finali.
Yeye ndo alifunga, anakuwa mchezaji pekee kuwafunga Stellenbosch kwa direct free kick msimu huu. Hawaja concede direct free kick wale Stellenbosch kabla ya Jean Charles Ahoua kuweza kuwaweka hiyo goli la direct free kick. Kwa hivyo structure ile tutakuja tutaongelea kwa kina kuhusiana na kikosi ambacho kitaanza na kwa nini wachezaji hao wataanza.
Waanza.
Si unaelewa? Kwa hivyo kwa haraka haraka nafikiri ni hivyo kwamba Jean Charles Ahoua ni mchezaji ambaye ni miongoni mwa silaha muhimu kwa mwalimu Fadlu Davids na anategemea kumuona akianza pale.
Mi naomba nifunge na swali la uwanja. Tulizungumza na nitaomba pia niulize kwa hivi sasa mtazamo wako utakuwa umekaaje? Wengi wakizungumza kuhusiana na uwanja wa New Amaan Zanzibar wanazungumzia kuhusiana na atmosphere, idadi ya watu ya mashabiki wanaoingia pale, lakini kuna chochote kitapungua kwa wachezaji kutokana kwa mabadiliko ya kiwanja au tutegemee kuona kile tulichokiona kwenye nusu fainali?
Of course siwezi kupredict sana, lakini ninachoamini ni kwamba psychologically wachezaji washaandaliwa kupokea mabadiliko hayo. Nafikiri watakuwa wameandaliwa kisaikolojia, wakiaminishwa kwamba jambo limeshatokea, kinachotakiwa ni kufocus na kucommit kwenye mchezo.
Kwenye mchezo.
Yani isionekane kama mmefanyiwa hujuma, isionekane kama labda tayari mshapoteza mchezo kwa sababu hampo kwenye uwanja ambao mmeuzoea na vitu kama hivyo. Na kwa sababu tayari waliweza kufuzu kwenda fainali kwa kutumia uwanja ule ule, why not usiweze kuchukua kombe kupitia uwanja huu ambao umekupeleka fainali? Kwa hiyo naamini tu ni kwamba hakuna kitakachopungua, umeelewa? Ila tu atmosphere. Of course Benjamin Mkapa inaweza kubeba watu zaidi ya 60,000. Sasa ukikompea na uwanja ambao unabeba watu kwenye 15,000 16,000, sioni kama ni kuna mfanano sawa kwenye ile atmosphere, umeelewa, jinsi ambavyo vibe litakuwa katika uwanja ambao una host au unabeba zaidi ya mashabiki 60,000 na ule ambao unabeba mashabiki 15,000 mpaka 16,000, umeelewa? Lakini kwa upande wa wachezaji mentality, kwa sababu Simba ni timu kubwa, kwa hiyo automatically watakuwa wamepewa ile motisha, wamepewa nguvu ya kuweza kupambana na vitu kama hivyo. Naamini tu hamna kitakachoharibika. Yeah.
Ni Dula Heavyweight, tumepata wasaa mzuri wa kuzungumza yaliyo mengi, kuangazia RS Berkane. Comments zilikuwepo za watu ambao wanauliza vipi kuhusu madhaifu, itakuwa wao hawana madhaifu? Basi madhaifu yamejulikana na Simba inapaswa kufanya nini ili kuhakikisha basi kombe linasalia. Mimi langu jina Jafet wa Mipango, mwenzangu kwa upande wa kamera ni Augusto Tabibu. Asalamu alaykum.